Wanasema wanataka nimuweke mikoroshoni na nimalizie nyumba yangu na mume wangu azidishiwe cheo cha msikitini. Nashangaa mume wangu hajui hata kusoma. Afu
Na mtazamaji wa Faida Online TV, hii ni nyumba ambayo alikuwa anaishi binti anaitwa Bizati Abasi Salum mwenye umri wa miaka 10. Alikuwa akisoma darasa la tatu katika shule ya msingi Naliendele ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Binti huyu amepotea tangu siku ya tarehe 13 ya mwezi huu wa 6 2026, mara baada ya kupewa maandazi kwenda kuuza na bibi yake, na ilikuwa ni utaratibu siku za weekend, basi anamsaidia bibi yake kama ilivyo ada na watoto wengine wanavyofanya, na hakurudi tena nyumbani na hajaonekana tangu hapo, na mpaka saa hii natembelea hapa nyumbani alipokuwa anaishi binti huyo. Tayari ni siku ya 8 leo nazungumza, lakini tayari ndugu jamaa na marafiki wamejaribu kumtafuta bila mafanikio, na tayari wametoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Faida Online TV, watu wa field, pasi na hiana, pasipo na bughudha. Tumefika hapa nyumbani kwao na kuzungumza na ndugu wa mtoto huyo. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Kwamba jina naitwa Asia Abdalla Katoto, mkazi wa Pachoto A. Mimi ni bibi wa mtoto aliyopotea.
Sawa, ilikuwaje alivyopotea tusimulie?
Tumeamka asubuhi, tumegawana bidhaa ikiwemo maandazi, maana nilikuwa naondoka naye naenda kufanya biashara siku ya Jumamosi au Jumapili. Kwa hiyo nikamwambia bibi chukua maandazi 20, mimi akaniachia maandazi 50. Mimi nikaona tu inaenda muda mpaka kufikia saa 7. Nikawapigia wafanyabiashara wenzangu, wakasema yeye amerudi toka saa 4. Nikasema kama amerudi toka saa 4 mbona sijamuona mpaka dakika hii? Baada ya hapo harakati za kunitafuta nilienda polisi jamii, wakaniambia niende polisi.
Ukaenda polisi. Kwa polisi taarifa wanayo.
Wote umo taarifa nazo.
Sawa. Nahisi kwamba amepotea katika hali ya kawaida ama kuna mazingara yameingia?
Nahisi kama kuna mazingaombwe hapa yameingia. Hakuna ninachoelewa mpaka dakika hii. Taarifa kwa kweli ninapopita kuhangaika, wananiambia mtoto bado yupo na wanasikilizia. Sasa mimi kama mimi nimekelekwa, inabidi kama serikali inisaidie kumpata mjukuu wangu kwa kweli.
Sasa hao ambao mnaenda kuzungumza nao hawana uwezo labda kusema waje wamtoe na nini?
Kwa kweli kuna wengine wananiambia tunaweza tukaja kumtoa. Ila sasa serikali kama serikali haiuamini uchawi. Yaani hapo ikabaki tu mimi roho yangu bado tunaumia, sina usingizi wa mchana wala wa usiku.
Pole, pole sana. Pole sana, Mungu atakusaidia. Pole. Pole. Kwa hiyo wanasema yuko hapa Naliendele, lakini
Yuko hapa Naliendele. Alikuwa ananisaidia tu mambo mengi ikiwemo upishi, hata shambani naenda naye nikimwambia mimi nimechoka ananisaidia. Kwa kweli alikuwa ananisaidia tu mambo mengi. Sikuanza kulea yeye, nimelea mjomba wake wa kwanza, nikalea mama yake, sasa nikalea na mjomba wake mwingine. Wote wamelelewa humu humu. Leo nachafuliwa.
Watu wanasemaje kuhusu mtoto?
Wanasema wanataka nimuweke mikoroshoni na nimalizie nyumba yangu na mume wangu azidishiwe cheo cha msikitini. Nashangaa mume wangu hajui hata kusoma. Afu
Pole, pole sana. Pole. Pole sana. Kwa hiyo watu sasa wanageuza ile jambo wanakupa lawama. Pole. Kwa hiyo sasa hizi tuhuma unazipokeaje?
Zepi?
Wanaposema kwamba unataka kumweka mtoto mashambani.
Nazipokea vibaya. Kwanza mume wangu analala toka limetokea tukio, kwa sababu aliniambia kwamba kulea kama umelea sasa hivi waache wenyewe. Mimi nikawa mbishi, nikasema sasa mtoto itawezekana kwenda naye shambani wakati mimi nipo na dada anakaa mbali. Mtoto wa mwenzio, mtoto wako na hii familia yangu ambayo damu yangu, mwache hapa cha siku zote utankuta. Kwa kweli ndo akamwacha hapa, nategemea kwa kila siku akienda kwenye mashughuliko yake anakuta mwanawe.
Okay. Unahisi kwamba tukio linaweza likaathiri ndoa yako?
Sana alitaasiri kivile, kwa sababu anataka kujikaza tu kibinadamu, lakini katika msukosuko anaopata Kuto kupata raha. Kwa kila kona anakopita anaambiwa yeye ndo kama hivyo nilivyoongea. Na hawa watu wamefanya makusudi kwa sababu gani? Si muda huu wa mikorosho mikorosho ndo watuchafue zaidi. Kwa hiyo mume wangu hana raha, hata na mimi sina raha. Mimi ninachokiomba serikali nisaidie nimpate mjukuu wangu kwa kweli.
Mimi naitwa Musa Muhammad na Miundu maarufu Bancho, mkazi wa Pachoto A, Naliendele.
Sawa, taarifa hizi za mtaani nazo ambazo zinazagaa kwamba wanasema wewe sio ndo una mpango naye kumchukua umweke msukule sio kwa ajili ya kupata cheo msikitini. Hizi taarifa ushakuzisikia na umpokeaje?
Hizo taarifa bwana, tunajua mambo ya watu, lazima wazungumze masuala kama hayo. Lakini hizo taarifa mimi nazipokea hivyo hivyo, sasa nitafanyaje? Kwa sababu wao wanasema hivyo na huyo mtoto amepotea akiwa mikononi mwangu mimi. Yaani kwa vile mimi ndio nilikimlea hapa. Kwa maana hiyo wanavyosema basi wachukulie hivyo hivyo kama wanavyosema, wanavyoona wao.
Ni mtoto wa kwanza, mjukuu wa kwanza kumlea?
Yaani hapa sio wa kwanza. Mimi nimelea wajukuu wengi, nimelea mpaka mama yake nimemlea hapa, mpaka ndugu, mpaka wajomba zake nao wamelelewa hapa.
Taarifa tulizonazo ni kwamba wanasema mkizunguka huko mnaambiwa mtoto bado yuko hai na amehifadhiwa tu sehemu. Ni kweli?
Kwa sababu wanasema uongo wa mganga ndio nafuu ya mgonjwa. Hiyo ni kweli kabisa. Hivyo tunaambiwa.
Kwa hiyo mmepanga kufanya nini kama mtoto yupo na mnajua kwamba yuko hai?
Kwa njia zetu tunazozunguka, na maana huyo mtoto arudishwe tu, hamna kingine. Tunamtaka mtoto tu arudi.
Kwa majina naitwa Ismail Bakari Mnadubwa, ni mwenyekiti wa mtaa wa Pachoto A, kata Naliendele, manispaa ya Mtwara mjini.
Na mwenyekiti, nimepata taarifa ya tukio ambalo limetokea mtaani kwako ya binti anayokadiriwa kuwa na umri wa miaka 10 kupotea. Taarifa hii ipoje?
Ni kweli hiyo taarifa tuliipata kama serikali ya mtaa kutoka kwa wanafamilia, na tukafanya jitihada kama ofisi ya mtaa kushirikiana na familia. Kwanza, jitihada za kwanza ni kumtafuta huyo binti, kuulizia kwa nyumba hadi nyumba, lakini kupitisha matangazo kuangalia namna gani jamii inaweza ikatusaidia kumpata huyo mtoto. Lakini kwa jitihada za pili tulifikisha ngazi za juu, kwa sababu sisi serikali ya mtaa kuna ngazi zingine ambazo ziko juu yetu. Tulifikisha kwa mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata, mpaka polisi kata. Tulishafikisha hizo taarifa, tuangalie na wao wanatusaidiaje ili swala kuhakikisha tunampata.
Kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba jeshi la polisi tayari wana taarifa hii, nao wanaendelea kulifanyia kazi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa msaada wa mtoto huyo kupatikana. Kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field, asante na kwaheri.